Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tumepata neema isiyo ya kawaida ya kuweza kujifunza kitu kipya kitakachoweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu. Leo tunaenda kujifunza ishara kuu tano muhimu kwamba Mungu yupo anakupima. Ishara kuu sita kwamba Mungu yupo anakupima. Maandiko yanasema kwamba Mungu ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Mungu ni Mungu ambaye anasoma mawazo yetu, fikra zetu na maamuzi yetu. Mungu ni Mungu ambaye anaweza ajue kile tunachokiwaza hata kabla ya kukiwaza. Maana ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 65 mstari wa 24 anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Kwa hiyo kumbe Mungu yeye ni Mungu ambaye anasoma. Ndio maana ukifuatilia Yesu mwenyewe ambaye kwa sababu alikuwa ni Mungu aliyevaa mwili akakaa kwetu akaja, ina maana alikuwa anaweza kuwasoma na kusoma mawazo ya Mafarisayo, alikuwa anaweza kujua mambo ya siri. Hebu angalia, Roho wa Mungu alipomshukia Daniel aliweza kutafsiri na kujua mafumbo ya siri, mene mene tekeli, yote aliweza kuyajua. Mungu aliweza kujulisha yote. Kwa hiyo ukiwa na Roho wa Bwana ambaye tulipewa zawadi yuko ndani yetu, aliweza kutujulisha mambo mengi na kufahamu na kutembea katika ukuu na utukufu wa Mungu. Leo nataka nikwambie rafiki yangu, haya mambo lazima ujue ni ishara kwamba Mungu yupo anakupima. Kwa hiyo majaribu unayopitia, vikwazo unavyopitia, mateso unayopitia, au chochote unachokipitia, inawezekana Mungu yupo anakupima hujajua. Watu wengi tunapopimwa na Mungu tukashindwa, tunaangamia. Yesu alipimwa akajaribiwa. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, tunaona alipimwa akajaribiwa kwa sababu alipelekwa na Roho wa Mungu nyikani ili ajaribiwe na Shetani. Mungu aweza akakujaribu, lakini Roho anaweza kukupeleka kwenye mazingira ili ujaribiwe. Ukishinda utaweza kufanikiwa, ukishindwa ina maana umepoteza utukufu ule wa Mungu. Kwa hiyo cha kwanza ni hasira zisizokwisha. Ukiona ni mtu ambaye una hasira zisizokwisha, inawezekana Mungu yupo anakupima. Unaweza kutawala hasira zako, au umeamua kusalenda kwenye hasira ili uangamie. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20, anakuambia hivi kwamba maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Unapokuwa ni mwenye hasira, rafiki yangu, hautendi haki ya Mungu. Maisha yako duniani, anza kutawala hasira zako. Umekuwa na hasira juu ya mwenzi wako, umekuwa na hasira juu ya wazazi wako, umekuwa na hasira juu ya bosi wako, juu ya mfanyakazi wako. Jifunze kutawala hasira, maana maandiko yanasema mwenye kutawala hasira ni shujaa kuliko shujaa yeyote. Lakini pia maandiko yanasema mwenye kutawala hasira ana nguvu kuliko kawaida. Kwa watu wengi duniani, asilimia kubwa wanatawaliwa na hasira. Wewe ukiweza kutawala hasira, unakuwa jasiri, unakuwa mshindi na utakuwa mwenye nguvu. Lakini kitu cha pili ni majaribu. Ukiona unapitia jaribu, rafiki yangu, usikate tamaa. Yakobo anasemaje? Majaribu siku zote ni mtaji. Majaribu hayakuumbika kwa ajili ya kitu chochote, bali yaliumbika ili yampate mwanadamu. Lakini ni kupitia kujaribiwa kwa imani tunapata thawabu. Ni kupitia kujaribiwa kwa imani tunapata wokovu. Ni kupitia kujaribiwa kwa imani tunampendeza Mungu. Watu wengi hatujui siri hiyo, ndio maana tunateseka bure, tunahangaika bure, tunasumbuka bure, hatuna amani bure. Lakini leo unapitia magonjwa, huenda ni jaribu. Ayubu alipata majaribu makubwa, lakini alipoyashinda alipata nini? Matokeo makubwa. Chukulia mfano mzuri, Ibrahimu alijaribiwa ili amuue mtoto wake kabisa, lakini alishinda jaribu, ndio maana akawa baba wa imani. Bwana wetu Yesu Kristo alijaribiwa hadi mauti, lakini alikuwa anajua nitafufuka tu, kwa sababu ni ahadi aliyokuwa ameshapewa. Wewe umeshapewa ahadi nyingi kwenye Biblia kwa sababu ziko wazi, kwa sababu kitabu kitakatifu kinasema. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 anakuambia ahadi za Mungu zote ni kweli na ni amina. Sasa kama ahadi za Mungu zote ni kweli na ni amina, na ndani ya Biblia kuna ahadi nyingi, ukianzia kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza mpaka 14, ukiingia kwenye kitabu cha Hesabu, ukiingia kwenye kitabu kile cha Hesabu 23:23, ukiingia kitabu cha Zaburi 18:17, Zote hizo zote ni ahadi za Mungu juu ya maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8, hizo zote ni ahadi kubwa nyingi. Biblia nzima imejaa ahadi, lakini pia imejaa sheria. Kwa hiyo ahadi zote za Mungu zinategemea kasi yetu ya kufata sheria ya Bwana na kuitimiza. Kwa hiyo watu wengi huwa tukitamkiwa baraka, tukinenewa maneno ya mafanikio, tukisoma maandiko, lakini tusipobadilika, maneno yasipotubadilisha, yale mafundisho ya kwenye maandiko yasipotubadilisha, au tunapofundishwa na watu, watumishi tofauti tofauti, tusipobadilika, tunajichelewesha na tunajidanganya. Mtu yeyote asikudanganye. Mtu yeyote anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Mtu yeyote anayetafuta kutenda haki ni wa Mungu. Unapokosea, Mungu ametupa neema kupitia Yesu kwamba tunaweza kuomba rehema na msamaha. Lakini tusipoomba tutaangamizwa tu, tutaikosa mbingu tu. Hata utoe sadaka nyingi vipi, hata ukeshe vipi, hata ufunge vipi, kama hutoacha uchafu na dhambi, rafiki yangu, unajichelewesha mwenyewe. Maisha yako duniani unahitaji kujua siri na ukweli kuliko kutembea na kusisimuliwa na mahubiri ambayo mwishowe utakuja kuangamia huku unaona. Lazima ujue ukweli ili mwishowe usije ukaangamizwa duniani na mbinguni. Lakini pia nataka nikwambie tatu, lazima ujue kwamba ishara kwamba Mungu yupo anakupima ni pale vita ya kiroho inapoibuka. Unashangaa wachawi wanaanza kuvamia, hasara zinaanza kuvamia, mambo ya rohoni, ndoto mbaya zinaanza kushambulia. Unaweza ushangae unaomba, unakesha, unafunga, muda mwingine unajitahidi kuwa mwaminifu mbele ya Mungu kabisa, lakini mambo hayaachi kukuvamia. Giza haliachi kukushambulia. Kuna watu wengi duniani, lazima ujue, walikuwa ni watumishi wakubwa, wanampendeza Mungu, lakini hawakuacha kupitia majaribu. Stefano alikuja kuuawa, lakini mtu ambaye anakufa anamtaja Yesu. Wakina Paulo na Sila hawakuacha kwenda gerezani, lakini walikuwa wanamwamini Mungu. Wakina Petro hawakuacha kupelekwa kwenye magereza kupata majaribu na mashambulizi. Daudi hakuacha kutafutwa kuuawa na Sauli, hakuacha kutafutwa kushambuliwa na Goliati na kupambana na Goliati. Hebu angalia Daniel, hakuacha kuzamishwa kwenye tundu la simba. Meshaki na Abednego na Shadrach hawakuacha kupelekwa kwenye tanuru ya moto. Na wewe leo na majanga unayopitia rafiki yangu, usikate tamaa. Hayo yote mashambulizi ni ya kiroho ambayo yanahitaji kukupima kwamba unaweza kuiamini Injili, unaweza kuuamini wokovu, unaweza kumwamini Yesu hata katikati ya moto. Maana maandiko yanapita yanasema hivi, nijapopita katika maji mengi, nijapopita katika moto, nijapopita katika mito, yote haitokukarikisha, moto hautokuteketeza, maji hayatokuunguza, hayatokuumiza, kwa sababu Mungu atakutetea. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 23 anakuambia wazi wazi kabisa, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hautoogopa mabaya, kwa sababu Mungu ni gongo lako na fimbo yako. Ameandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta na kikombe chako kinafurika. Rafiki yangu, inawezekana leo unapitia majanga. Nataka nikutie moyo na nikwambie usiogope, hayo yote yanapita tu. Lakini kitu cha nne ni kupoteza kitu cha muhimu. Inawezekana ni mahusiano, ni uchumba, ni ndoa. Unaweza ushangae mambo yanatokea, yanapotea, watoto wanakufa, giza linatokea. Hiyo yote ni kupima imani yako. Hebu angalia, Ayubu alipoteza watoto wake, wajakazi wake, alipoteza mifugo yake, utajiri wake wote, lakini Mungu alikuja kumzidisha. Hebu angalia Ibrahimu, anaambiwa aende kumchinja mwanae wa pekee. Hebu angalia hayo yote. Rafiki yangu, leo umepoteza, umepata hasara kidogo, umeanza kulia, umeanza kuikana imani, umeanza kwenda kwa waganga na kufanya uchawi. Rafiki yangu, unapoteza muda. Simama, jua Hicho ni kipindi cha mpito, kwa sababu mbinguni hautoenda na mwili. Mwili utazikwa, utateketezwa, utaliwa na wadudu, lakini roho yako na nafsi yako vitaishi. Rafiki yangu, usipoteze nafasi ya kujaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu anaowapenda huwarudia, maana maandiko ndio yanavyosema. Lakini tano, unashangaa watu wataanza kukushambulia na kutaka kukuumiza. Lakini sita, unashangaa unatengwa na kila mtu. Hayo yote yakikutokea, usikate tamaa. Leo nataka nikutie moyo, usiogope. Tuna vitabu, tuna ushauri, utaongozwa, utafanikiwa. Yesu.